Muungwana ni mtu ambaye, na hapa ni tafsiri ya CCM, ni mtu ambaye vitendo vyake, tabia zake na kauli zake vina manufaa kwa wenzake, kwa jamii yake na kwa nchi yake. Na katika hili nataka kujibu kiongozi mmoja wa chama aliyekuwa anatoa salamu za mwaka mpya kwa kusema uongo. Mambo mengine sitaki kuyaingilia kwa sababu yanajadilika, lakini maelezo yake hayakuwa ya kiungwana kwa sababu alisema uongo. Anasema CCM imeiba kura. Uongo huo, huo sio ungwana. CCM haiwezi kuiba kura. CCM ni chama cha watu, ni chama kina rekodi ya uongozi, kinakubalika, kimetekeleza ilani vizuri, kina viongozi wenye sifa. CCM ni chama kinachochagulika. Hilo kwa kweli halikubaliki, na msikae mkaruhusu mara kwa mara wanasiasa wa upinzani wanadhalilisha chama chetu na viongozi waliochaguliwa kwa haki na kihalali kwamba wameiba. Kukosekana kwa ungwana kuna vuruga demokrasia ya kimagharibi sasa hivi, kwa sababu msingi wa siasa safi ni ungwana, na moja ya sifa ya muungwana ni kusema ukweli. CCM hatujaiba, hatujawahi kuiba na hatuna sababu ya kuiba. Tumechaguliwa kihalali na wapiga kura, lakini pia na vyama vingine vimechaguliwa. Viko vyama vimepata wabunge kwa saizi yake. Eti CCM kwa sababu tumeshinda na tuna wingi wa viti vya kura, I mean viti vya ubunge na uwakilishi, eti tunapanga kubadilisha katiba kumuongezea Rais Magufuli muhula mwingine. Nao huo ni uongo, sio ungwana. Rais Magufuli ameshatamka si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kwamba yeye anaheshimu katiba ya nchi, katiba ya CCM na utamaduni wa nchi hii wa kubadilisha uongozi wa urais kila baada ya miaka 10.
Habari za asubuhi jamani.